Zungumza michezo, tuko hapa na Dosa Dos Santos. Jana tulizungumza kidogo tukiwa katika uwanja wa Meja Isamuhyo kwa sababu ya hali namna ambavyo ilikuwepo. Leo tuna mengi na nafasi kubwa ya kuyazungumza, mengi ambayo yamejitokeza kwenye Kariakoo Derby hapo jana, 2-2 zikihusika, Simba akianza kamba kikifanywa na Young Africans. Matukio mbalimbali ambayo yamezua taharuki hivi sasa ni kuhusiana na Young Africans kutumia nyumba ya jirani kama dressing room na kutokutumia vyumba rasmi ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya mchezo. Mengi yamezungumzwa kwenye hili. Tuko na Dosa atatuambia nini kinatokea. Nafasi ya Simba kuchukua ubingwa wakiwa wameachiwa alama 5 na Young Africans imekuwaje? Performance ya timu kwa ujumla pamoja na wachezaji wa timu zote mbili. Dosa, kwema?
Namshukuru Mungu, niko sawa, nipo salama, nipo salmini kabisa. Kwanza nikupe pole Salome kwa kilichotokea jana. Hali ya uwanja Meja unaifahamu vizuri. Lakini vile vile pia nikiri kutoka kwako, sina experience sana ya kuzungumza nje ya uwanja. Yes, lakini nitumie fursa hii kuendelea kuomba radhi na mashabiki wako. Vile vile pia nimsalimu ndugu yangu Mr. Kennedy na Imamu Burhan. Wameniambia umetukwaza, na mimi naambia poleni sana. Ni mambo ambayo yanazungumzika, nitayamaliza.
Dosa, tuanze sasa moja kwa moja kwenye hili kabla tujaenda kuzungumzia mchezo namna ambavyo ulikuwa, performance ya timu zote mbili. Hebu tuende kwenye hili hapa ambalo sasa hivi ndilo ambalo lina trend kwa kiasi kikubwa. Young Africans wameonekana hapo jana kutokutumia chumba rasmi cha kubadilishia nguo ambacho kimeandaliwa ama ambavyo huwa vinaandaliwa pale uwanjani. Wameonekana kutumia nyumba ya jirani ya nje na uwanja wa Meja Isamuhyo. Kwako kwenye hili Dosa, tulizungumze, unalichukuliaje?
Kwanza alikuwa jambo jema kwangu, nikiri. Yanga tunapaswa kutambua ligi yetu iko nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Yanga tunapaswa kutambua sisi pamoja na watani zetu ndio tumeifanya ligi yetu kuwa pale. Lakini kwa tabia tunazozifanya sisi wenyewe ndio tutakaoishusha ligi yetu. Mimi nafahamu kile kilichotokea jana ni taswira ya dabi ya Yanga na Simba. Sishangai. Najua kuna kitu wamekiona kwenye utaalamu wao, lakini dabi ni tofauti unapokwenda kucheza na Namungo. Dabi ni tofauti unapoenda kucheza na Ihefu. Linapokuja swala la dabi, Afrika nzima inaona, dunia nzima inaona. Unapokwenda kufanya mambo kama yale, kwangu mimi ni mambo ya kishamba. Kwangu mimi ni mambo ambayo ya kuichafua soka letu la Afrika. Mambo kama yale mimi nilitarajia kwa kikubwa yangefanywa na Namungo. Kwa sababu yeye ndo mwenye uituliwa. Hapa bodi ya ligi lazima wawe wa kweli. Wawe wa kweli. Hata tukijificha kwenye kivuli, tukijiondoa kwenye kivuli cha imani za kishirikina. Lakini watuambie ni kanuni gani inayofanya mtu akabadilishe nguo nyumba ya jirani? Ni sheria zipi ambazo zinapelekea timu kwenda kufanya nani warm up nyumba ya jirani? Na hili jambo bodi ya ligi wao na TFF wao ndio wanayalea haya mambo. Juzi tumeenda kuangalia mechi Zanzibar. Tumeona mambo ambayo pia yalikuwa ni ya ajabu. Lazima tuseme mambo ni ya ajabu. Kuna timu imekuja na maji ya blue. Maji ya blue. Anakwenda kuulizwa mtaalam, daktari, anasema haya maji ni maji kwa ajili ya kuandaa wachezaji wafanye vizuri. Sasa sisi tunajiuliza haya mambo yanatoka wapi? Lakini kama ni tamaduni zetu, kwa nini tusizifanye pasipo kuonekana na kamera? Kama ni tamaduni zetu, kwa nini tusifanye kwenye mechi tofauti na Yanga na Simba? Mechi ambayo almost za watu milioni 10 wanaangalia hizi mechi. Takriban dunia nzima inaangalia hizi mechi. Kwa hiyo kuna haja viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, haya mambo ya kitamaduni lazima tuepukane nayo. Sababu jana tunatoka kwenda kuangalia mpira. Mimi nimetoka kwenda kuangalia mpira, nikajua naenda kuangalia mpira wa maana. Kumbe nimeenda kuangalia mpira wa kiutamaduni.
Kombolela.
Bora ingekuwa Kombolela ukacheka.
Lakini mambo kabisa unaona yanafanyika yale hayapo kwenye mpira. Mambo yanafanyika pale unaona mambo ya kiutamaduni. Tunakwenda wapi? Mimi binafsi jambo lile jana halikunifurahisha. Inawezekana ni mtego ambao tumeutegua wenzetu wasifunge goli nyingi. Lakini ndo tufanye hadharani? Ndo tufanye kila mtu atuone? Ndo tukafanye jirani?
Wazi wazi.
Kwa nini huko tulipotoka kote hoteli sijui wapi hatukufanya haya mambo, tunaenda kuja kufanya pale? Mimi kwangu mtanange hili jambo alikuwa sawa na nalilaani kikweli kabisa.
Wewe nadhani walikuwa wanakwepa nini zaidi?
Kama wanaamini ni uchawi, Yanga walikuwa wanapaswa kwenda mbali zaidi kwenda kutegua uchawi kuliko pale. Lakini kama wewe unaamini ni uchawi, basi na wewe pia mchawi. Yes. Sababu huwezi ukamsifu mwenzako mchawi kama wewe pia sio mchawi.
Mchawi.
Kwa hiyo mambo kama haya mimi niseme wazi, yanaharibu taswira ya soka letu, yanaharibu ubora wa ligi yetu kuwa nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Haya mambo yanatokea kwa sababu hizi timu kubwa zinaamini kuna adhabu tu itatokea, faini kama milioni 5, milioni 10 kwao sio chochote. Kikubwa wanachokihitaji tayari malengo yao waliokuwa wanahitaji yametimia. Unadhani adhabu sahihi kwenye kesi kama hizi ili kuepuka kujirudia, Dosa, inatakiwa kuwa nini hasa?
Bodi ya ligi wanapaswa kuelewa suala la milioni 10 kwa Yanga sio tatizo. Suala la milioni 10 kwa Simba sio tatizo. Watafute namna mbadala ya kukomesha huu ujinga kama huu, ushamba kama huu. Sababu milioni 10, mashabiki wa Yanga na Simba wana kiburi, wana jeuri, wanachanga. Juzi tumeona mchezaji mmoja wa Yanga amehukumiwa kutoa milioni 5, si ndio? Milioni 4.
Milioni 4.
Yeye mwenyewe anazo milioni 4 hizo, lakini mashabiki kwa kiburi chetu tukachanga.
Kachanga, yes.
Bodi ya ligi, mimi nakumbuka kuna mwaka masomo mwaka jana walikuja na kanuni wakasema timu yoyote itakayoshikwa na imani za kishirikina tutainyang'anya pointi. Huu ndo wakati wake sasa.
Unaona ndio adhabu sahihi.
Bas. Bas. Lakini kuhusu pesa, Yanga hawana shida na hizi pesa. Simba hawana shida na hizi pesa. Waweke kanuni ambayo itamuathiri kisaikolojia Simba, itamuathiri kisaikolojia Yanga, na vile vile pia itamuharibu kwenye mipango kazi. Mfano, kama TFF na bodi ya ligi wakithibitisha Yanga walichofanya jana inahusiana na imani za kishirikina, si ndio? Wa wakati alama 3, tuone Yanga kama watarudia ule mchezo.
Wakati alama
Alama 3 tu, wala sichukue milioni 5, wasichukue milioni 10. Wachukue tu alama 3, alafu tuone Yanga mchezo ujao kama watarudia yale mambo.
Hilo wewe unaona linawezekana?
Si bodi ya ligi si ndio wenye mamlaka? Si ndio wenye dhamana ya mpira? Wana nafasi hiyo na inawezekana wakafanya hivyo, kwa sababu wanapendekeza kanuni na kanuni mara nyingi zinapelekewa kwenye vilabu vyote, wanasoma na vilabu wanapaswa kukubali. Wakikubali, wakishafanya mambo kama yale ya kishamba, ndio tunarudi pale. Bana, umefanya haya mambo, umetoa maji ya blue, umewapa wachezaji wamekunywa maji ya blue, umekwenda kuwafanya wachezaji wamebadilisha nguo kwenye nyumba ya jirani, tunachukua alama zetu milioni 10, baki nazo. Wewe unafikiri Yanga watarudia? Simba atarudia? Lakini ni kwa sababu bodi ya ligi wanaamini mwenye mpira ni Yanga. Bodi ya ligi wanaamini mwenye mpira msaidizi ni Simba. Wataweza? Hili niwaambie bodi ya ligi, mpira wetu unachafuliwa. Na anochafua mpira si mtu mwingine, Kurwa na Doto.
Wanachafua mpira.
Kurwa na Doto.
Sasa hilo tumeligusia kwa upana, hebu twende sasa kwenye hila hapa. Hapo jana Kariakoo Derby hiyo ambayo imekuwa na mambo mengi, tumeshuhudia 2-2. Sare imetokea pale ya chuma 2-2. Lakini kabla tujatazama kabisa performance ya timu zote mbili, furaha imeonekana kuwa kubwa sana kwa upande wa Young Africans baada ya kupata sare. Watu wanasema kutoka kwa Yanga kumfunga Simba mara 6 mfululizo, sasa hivi akipata sare na Simba anafurahi. Kuna chai inanywewa jangwani kwa sababu ya hii sare. Dosa, watu wanakunywa chai kupata sare na Simba.
Mimi kwanza niwapongeze sana Simba. Uwekezaji mkubwa, sajili bora, utulivu mkubwa ndio umewapelekea Simba pale, na sio kwa bahati mbaya. Simba wamepitia nyakati ngumu, Wamevumilia kila inakadhia, leo wako pale. Sio jambo la kushangaza, sio jambo ambalo kila mtu anaweza akalisema, ni jambo kubwa. Leo Simba anakuwa ni timu ya kwanza kuvunja miko wa Yanga. Yanga kama sio mwaka basi na siku zake. Yanga je kupoteza mchezo wowote kwenye nchi yetu. Mtu wa kwanza kukata huo utepe ni Simba Sports Club, Muungano huko.
Zanzibar.
Lakini vile vile kaangalia historia nyingine jana imekwenda kuandikwa kwenye ligi yetu msimu huu. Hakuna timu yoyote ambayo imefanikiwa kupata goli mbili dhidi ya Yanga. Hakuna. Simba jana amethubutu. Sio jambo dogo na sio jambo ambalo kila timu inaweza ikafanya kwa Yanga. Msimu uliopita Simba licha ya kupitia nyakati ngumu lakini hakupata hizi goli. Nao Simba anakuja dhidi ya Yanga. Mechi ya kwanza anatoa suluhu. Tena suluhu wenyewe ni kwa msaada wa mwamuzi. Mechi ya pili Simba na Yanga anaenda kupoteza Zanzibar, kombe la Muungano, Simba anachukua kombe. Mechi ya tatu Yanga anaenda kufanya comeback kutoka goli mbili mpaka goli mbili. Hapa lazima ujue kwamba timu unaoshindana nayo hivi sasa imeimarika. Timu unaoshindana nayo hivi sasa imejipata, si ndio? Nini niseme? Simba hii, Simba hivi sasa ndio timu pekee ambayo inaweza iliyoshikilia hatima ya Yanga kuwa bingwa.
Simba.
Yes. Tuliamini mchezo wa jana Simba angefungwa ligi ingekuwa imekwisha. Mimi nimeamini. Lakini kitendo cha Simba kutoa suluhu, tena suluhu ya comeback, ni dhahiri kwamba ligi bado inahitaji muda. Kwa ili Yanga naye awe bingwa ni lazima aangalie michezo ya Simba, Simba amepata matokeo gani? Na kwa namna Yanga inavyocheza, namna Yanga hivi sasa ilivyo, kuna sare mbele.
Unaiona?
Yes.
Kwa namna Yanga inavyocheza
Kuna sare mbele. Kuna sare mbele.
mbele.
Kuna sare mbele.
Mbele.
Ili lizingatie sana. Kuna sare mbele.
Nalizingatia mbele, unasisitiza kabisa.
Kuna sare mbele. Ili lizingatie sana. Kwa sababu Yanga wachezaji wengi waliokuwa wanawategemea ni wale ambao wamewapa ubingwa mara 4 mfululizo. Na ndio mpaka leo wanafanyaje, wanawatumia na wametumika na wamechoka. Lakini ukiwaangalia Simba wale wachezaji wengi ambao wamewatumia, wamewanyima kombe, wamewanyima ushindi kwenye mechi mfululizo, hawategemei hivi sasa. Leo ukizungumzia Simba, izungumzie Simba tu ya kina nani, ya kina Jean Charles Ahoua ya msimu uliopita. Leo namzungumzia Aura, Libasse, Mwalimu, Mpanzu, si ndio? Kibabage, Kasali, Toure, Rushaina, si ndio?
Rushaini.
Rushaini ni mwanamke, Rushaina mwanamke.
Rushaini mwanamke.
Nitake razi. Sio naona vizuri. Kwa hiyo hii Simba mimi bado naamini ni ngumu sana kumtoa kwenye resi za ubingwa, kwa sababu Yanga hivi sasa tunachokipitia hatujai kukipitia. Tunachokipitia hatujai kukipitia. Kaangalia rekodi ya msimu uliopita. Yanga kamaliza msimu mzima kapoteza alama 8. Lakini nenda kaangalie mpaka sasa msimu huu Yanga kapoteza zaidi ya alama 15. Lakini Yanga hii mpaka sasa ndiyo timu ambayo kwenye mtani wake imepoteza na ndio timu ambayo imeruhusu goli nyingi. Lazima useme goli nyingi, kachukua 2, kachukua kule goli 1, goli 3.
Kwa mtani.
Kwa hiyo kuna namna ya Yanga kwenda kucheza mechi zao kwa tahadhari kubwa, wakijua fika huyu anaonikimbiza ana mbio na inawezekana akanipita.
Kwenye peji ya Yanga jana nimeona wameposti ule msimamo wa ligi. Hii ni peji ya Yanga rasmi. Wakaona pale Yanga anaongoza kwa alama 48, Simba akifuatia pale ambao akiwa amemwacha alama 5 na akaandika mtani goodbye.
Na ukithibitisha kauli hiyo, ina maana wewe utaondoa ubora wa ligi yetu kuwa nafasi ya 5 kwenye renki ya CAF. Kwa sababu unamwacha mwenzako alama 5, unaenda kumwambia goodbye. Maana yake kwenye mechi 10 huyu hatapoteza. Maana yake kwenye mechi 10 zilizosalia huyu hawezi hata kutoa sare. Sasa kama unacheza mechi 10 back to back bila kupata sare, ligi haina ushindani, ligi haina ubora. Mimi nataka nikatae hilo. Mimi naamini pointi 5 zinaweza zikazidi, pointi 5 zinaweza zikapungua. Na wapa asilimia kubwa Yanga kuchukua ubingwa, lakini sio rahisi kama sisi tunavyofikiria.
Sio rahisi kama baadhi ya influencer wakikaa kwenye maiki, wakikaa kwenye vijiwe vyetu vya kahawa wanasema Yanga bingwa. Na hili mtanange lichukue very exclusive. Leo chukua maiki hii, kampelekee tajiri, muulize swali. Si ana tabia kujibu Yanga bingwa? Safari hii kujibu Yanga bingwa. Safari hii. Kwa sababu anaamini mtu ambaye nilikuwa namsema kwamba Yanga bingwa hivi sasa amejikamata, amejipata. Kwa hiyo mimi nikiteleza kwa dakika yoyote, huyu jamaa yuko nyuma. Pointi 5 sasa na michezo miwili. Yanga kuna mechi mimi naenda kumwangalia na nitajitahidi nipoteze gharama kweli kweli. Hata kama kukuomba nitaomba Yanga nikamwangalia dhidi ya TRA. Yanga nikimwangalia dhidi ya Azam. Akimaliza mechi hizo mbili, mimi nachukua mtanange nasema Yanga bingwa. Kwa hiyo unaposema alama 5 goodbye, maana yake unaifanya ligi yetu kuwa ni dhaifu. Maana yake unaifanya ligi yetu kutokuwa ya kiushindani. Mimi naamini ligi bado ngumu, mimi naamini bado hatujapata bingwa wa moja kwa moja kusema huyu ndio bingwa wa ligi kuu NBC msimu huu.
Tuende kwenye performance. Dosa, ulisema kitu kimoja, wachezaji wakubwa wanaonekana kwenye mechi kubwa. Libasse Gueye alifungua dimba katika mchezo wa hapo jana kuifungia Simba. Ndio tunakuja kwenye ile maana yako kwamba mchezaji mkubwa ameonekana kwenye mechi kubwa.
Sasa hapa ndo kuna utofauti baadhi ya influencer na mtu wa mpira. Mimi ninaposema mchezaji mkubwa haonekani kwenye mechi za standard, nina maana mchezaji mkubwa unapewa cheo cha king kwenye kuziamua mechi kubwa. Mimi wakati nilikuwa namzungumzia Libasse, simzungumzii kwa bahati mbaya. Nilizungumza najua kwa huyu namna anavyoonekana. Kama sio leo, kesho atakuja kuimbwa kwenye nchi. Libasse kaanza taratibu kwenye ligi, nao ameingia kwenye mfumo, nao anacheza dabi mechi mbili back to back, anacheza 90 minutes na anafunga. Na anafunga. Na si tu kufunga tu goli nani? Goli ambalo si rahisi mchezaji mwingine kufanyaje? Kufunga. Wapo wachezaji ambao tunawaimba ni wakubwa, ni mastaa, lakini bado hawajaonekana kwenye mechi kubwa. Nikakutolea mfano, sisi wana Yanga tuliwahi kumuimba Fiston Kalala Mayele the Kings kwa sababu alionyesha ufalme wake kwenye mechi za dabi dhidi ya Azam, dhidi ya Namungo, dhidi ya TRA, dhidi ya Ihefu. Lakini unapoenda muita mchezaji wako ni star, unapoenda kumuita mchezaji wako ni tembo, aonyeshe utembo kwa Simba, aonyeshe ustar kwa Simba, aonyeshe ubora kwa Simba. Libasse jana uwanja ukuwa mzuri kwake.
Libasse Gueye.
Jana uwanja ukuwa mzuri kwake. Lakini naendelea kusema moja ya winga bora hivi sasa Tanzania tunainufaika naye, tunaenjoy kwenye ligi kuu ya NBC, no one can stop Libasse Gueye.
Ni wazi kwamba wachezaji wa Young Africans ambao ulikuwa unawataja kwamba wanatakiwa waonekane kwenye mechi kubwa, tukimzungumzia Allan Okello, tukimzungumzia Depu, hawajionyesha kile ambacho Yanga mnakihitaji, na ile kauli yako ya kusema kwamba hawa ni wachezaji bora kwenye mechi za kawaida tunaenda kuithibitisha sasa.
Mfano wangu wa Fiston Kalala Mayele umemgusa kila mchezaji uliomtaja. Ili wawe wakubwa, ili waimbwe, lazima waonekane kwenye mechi kama hizi. Sisi ama mimi binafsi, mimi siwezi nikaja nikamfanyia analyze kubwa, analyze ya kutosha Allan Okello kwenye mechi dhidi ya Pamba, wakati najua kwamba hii mechi sisi tunashinda. Siwezi kumfanyia analyze Depu kwenye mechi dhidi ya Namungo kwa sababu najua dhidi ya Namungo sisi tuna tabia ya kushinda. Nitamfanyia analyze kubwa dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya Simba Sports Club, dhidi ya Azam na timu nyingine ambayo inatoa ushindani kwa asilimia 70 mpaka 100. Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini ili awe bora, ili awe mkubwa zaidi, ni lazima aonekane kwenye mechi kama hizi. Hizi ndo mechi zilizomtambulisha Mayele. Hizi ndo mechi zilizomtambulisha Dumba Nchimbi. Na hizi ndo mechi zilizomtambulisha Clatous Chota Chama. Na jana kafunga goli la mwaka.
Tutalizungumza.
Tutagusa hapo.
Tutaenda kumaliza na hilo.
Goli la mwaka. Na mechi kubwa kama hizi zimewatambulisha wachezaji wengi. Balama Mapinduzi tulimuimba kwenye mechi gani? Yanga na Simba. Si ndio? Meddie Kagere tulimuimba kwenye mechi gani? Francis Kahata, Carlinhos, Niyonzima.
Lakini tunapoenda kumuimba mchezaji ambaye kabla ya mechi unajua mshindi nani, mimi kwangu mimi haina mantiki kubwa. Naheshimu sana michango yao, ubora wao, lakini ubora wao zaidi mimi natamani siku moja Yanga na Simba kipigwe, alafu hao wachezaji wawili waapie kwenye statistiki pale kwamba jamaa wamefunga ama wameassist.
Tuzungumzie sasa goli la mwaka ambalo umelizungumza hapo la Clatous Chota Chama.
Goli kama hili liliwahi kufungwa na Ibrahim Ajibu Kadabra.
Ibrahim Ajibu Kadabra
wakati yuko Yanga. Nakumbuka mechi tunacheza kama sio na Ruvu, wadau watanikumbusha. Ibrahim wana what? Mwadui, yes, Benjamin Mkapa hiyo. Baraka Mpenja anawaambia hii sio Santiago Bernabeu, hii ni Benjamin Mkapa. Mwisho akamaliza Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Ajibu limekaa zaidi ya miaka 10 alijafungwa lile goli. Jana Clatous Chota Chama kina kufunga ina kama ile. Chama niliwahi kusema na leo naendelea kusema, Chama, Clatous Chama, Triple C Chama, akili yake, ubora wake, ndani yake kuna Allan Okello, ndani yake kuna Faisal Salum, ndani yake kuna Bruno Fernandes. Anaendelea mimi kwa sifa mpira sinajua lazima niseme hizo. Na hili goli mimi nitakuja kuacha mpira kama bodi ya ligi msimu wa kuambatana na watu wa tuzo wasipotangaza tuzo, nitaacha mpira kabisa kuzungumza. Kama wasipoweka kuandaa tuzo, kwa sababu nao bodi ya ligi wana changamoto moja ambayo sio nzuri. Kile kipindi ambacho Simba imeapia kwenye kutoa tuzo, wao ndo hawatoi tuzo. Si kama msimu uliopita mfungaji bora alikuwa nani? Jean Charles Ahoua kapewa tuzo. Kipa bora alikuwa nani? Kapewa tuzo. Sasa msimu wasipofanya hayo mambo, mimi naachana na mambo ya mpira. Sasa itakuwa ni uonevu, itakuwa ni ujinga. Wachezaji wamejituma, wamefunga mabao mazuri, mwisho wa siku hawaonekani. Lakini Kafu si wameona mchezo wa jana? Kafu si wameona mchezo wa jana?
Unataka kumaanisha nini?
Walichukue
hilo goli.
Si mechi za Kiafrika hizi. Walichukue waliweke kwenye nani, nominees, inaitwaje? Nominees, si ndio?
Nominees.
Waliweke. Hakuna goli ambalo limefungwa kama hili.
Na unaona haliwezi kutokea.
Nani atafunga? Si achana tu kufungwa, lakini kaangalie namna process ilivyofanywa lile goli. Sio goli, kaangalie process.
Mchakato.
Sio kwenye goli sasa ukafanya fluku, ukaruka tu. Mimi sisi kwenda ndondo, mshambuliaji Kizinga naye akafanya fluku akabinduka hivi akafunga. Si ndio? Lakini kaangalie process na lile goli, maana yake ndani ya mazoezi Steve Barker anastahili credit kwenye lile goli. Yaani unaona kabisa Chama amechukua maelezo ya Baka, Mpanzu amechukua maelezo ya Baka, Libasi amechukua maelezo ya Baka, wamekwenda kutengeneza chemistry. Sisi watu wa sayansi tunasema nini? Chemistry mpaka goli limefanyaje? Limepatikana. What a goal. Narudia tena kukwambia hili ndo goli bora la msimu na huenda likadumu ndani ya miaka 10 lisifungwe goli kama lile.
Kama hilo. Umezungumzia kuhusiana na Steve Barker, kocha wa Simba.